Maji wa Pena TV, tupo maeneo ya Vuga mjini Unguja, na leo kuna urejeshwaji wa fomu ya uwenyekiti katika zile nafasi ambazo zinagombaniwa na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Zipo nafasi mbili, kuna nafasi ya makamu mwenyekiti na kuna nafasi ya mwenyekiti. Sasa leo aliyekuwa makamu mwenyekiti ambaye sasa ni mstaafu na amechukua fomu ya uwenyekiti, mzee Juma Duni Haji, leo hii anairejesha fomu, lakini baada ya kurejesha fomu atazungumza kitu gani na wananchi wa Zanzibar? Ungana na Pena TV. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana.
Alituletea barua Kamati ya Taifa ya Uchaguzi kutueleza kwamba leo saa 8 atarejesha fomu, na kweli yupo anaonekana yuko tayari kurejesha fomu. Tuliandika list ya vitu muhimu katika fomu ile, na yeye tulimpa maelezo kwamba wakati wa kurejesha fomu kuna vitu ambavyo amevikamilisha. Kwanza ni fomu kwamba imejazwa inavyotakiwa, imekamilika, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kulipa ada kwenye akaunti ya chama ya NMB na hiyo ni ada ya fomu ni 200,000. Kwa hivyo tutakuwa na zoezi hapa na mwenzangu, mjumbe mwenzangu wa Kamati ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Fatma, kuikagua fomu yenyewe. Kwa hivyo tutachukua muda mfupi kidogo kuangalia tu jinsi fomu ilivyojazwa. Kama kuna jambo lolote lile ambalo halijakamilika, tumwelekeze babu ili aweze kukamilisha. Kama imekamilika, tuchukue fomu tuendelee na hatua nyingine. Kwa hivyo waandishi, tustamilieni kwa dakika 2-3, tunaangalia urejeshaji wenyewe wa fomu yenyewe. Babu, naomba tukabidhi. Tayari?
Vigezo na masharti jamani, tumekamilisha, tuko vizuri.
Na iko kama ni dakika.
Rejesha fomu kwa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo mzee Juma Duni Haji. Amechukua fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti kichama, lakini leo amerejesha. Je, wana mtazamo gani wale ambao wamehudhuria hapa na ni baadhi ya viongozi kutokea mikoa tofauti ya Tanzania? Tuko naye mzee wetu hapa, unataka kumjua ni nani? Mzee wangu, habari yako?
Nzuri. Mimi kwa jina naitwa Shirungushera Kaheza Nyangaki, natokea Shinyanga.
Na umetokea kanda ya Ziwa, umetokea Shinyanga, upo Zanzibar. Bila shaka wewe ni mfuasi wa chama cha ACT Wazalendo na ni mfuasi ambaye unapenda umoja, na nimekusikia kwamba ukiwa na umoja ndio unatengeneza kitu. Lakini tuingie kwa mzee Juma Duni Haji. Mzee Juma Duni Haji amekuaminisha vipi mpaka ukamuunga mkono kwenye harakati leo ambayo ameifanya?
Ninaye kitambo kwenye chama, nimeona mienendo yake, nimeona tabia yake, jinsi anavyoshughulika na makundi. Nikaona huyu anaweza akatuunganisha, na alikuwa swaiba wa karibu sana na marehemu Maalim Seif.
Umeonaje mwitikio wa wanachama wa ACT Wazalendo?
Yaani nilivyoona hali yake ni nzuri, wengi wanamuunga mkono na mimi nimejiaminisha. Nimefika mwenyewe Zanzibar, siwezi kudanganywa tena kwamba Zanzibar wanamhitaji nani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
ACT Wazalendo waliofika kwenye makao makuu ya chama cha ACT kumsindikiza mzee Juma Duni Haji kurejesha fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti. Dada, habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, naingia kwenye maamuzi, kwenye chombo kikubwa cha maamuzi cha chama kupitia vijana. Kwa kifupi tu naweza nikasema najua wapi unaelekea. Mzee Juma Duni Haji anaungwa mkono na vijana, wazee, wakina mama wote ndani ya chama chetu wanamuunga mkono kwa sababu tunaamini ni mtu sahihi na mtu pekee anaweza kukitoa chama chetu hapa kilipo na kukifikisha kule ambapo wote tunatamani kifike.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mwenyekiti mkoani Pemba huyo. Kisha mwenyekiti wewe. Mheshimiwa. Chap chap.
Chukua namba yangu ya simu unitumie.
Twende. Kidogo naongea nawe kwanza. Tumia. Naam, tukiendelea na mazungumzo na wanachama wa ACT Wazalendo, mbele yangu pia niko naye mzee wangu hapa. Mzee, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, wanaotutazama wanataka kujua wewe unaitwa nani na labda sehemu gani umetokea?
Mimi kwa jina naitwa Rashid Abubakar Salum, ni mwenyekiti wa mkoa mkoani Kusini Pemba.
Mwenyekiti wa mkoa wa kichama.
Kichama.
Chama cha ACT Wazalendo.
Chama cha ACT Wazalendo.
Na upo Unguja, tumekuona jana kwenye kikao cha makamu wa kwanza wa rais ukimuunga mkono katika jitihada hizi za kutafuta viongozi bora. Leo umemuunga mkono mzee Juma Duni Haji ambaye aliacha nafasi ya umakamu mwenyekiti, amechukua nafasi ya uwenyekiti na amerejesha fomu. Bila shaka una matumaini naye mzee Juma Duni Haji?
Ni sasa kwa jina nilikuweko hapa na nikamuunga mkono makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud kwa kuchukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Na leo vile vile niko tayari na nimekuja hapa kumuunga mkono Mheshimiwa Babu Juma Duni kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa ambayo aliiacha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamadi. Babu Juma Duni Hamadi alikuwa ni makamo wetu mwenyekiti wa chama. Sasa tuna furaha kubwa na tuna imani kubwa na tuna mapendekezo makubwa kumkabidhi yeye wanachama wa cha ACT Wazalendo Taifa ili kufuata nyayo alizotuachia mwenyekiti wetu Maalim Seif. Mheshimiwa Juma Duni Haji kasho tangu asili ni mwenyekiti wa ni makamu mwenyekiti, na sasa hivi Juma Duni Haji tunataka tumpe uwenyekiti kwa sababu yeye alikuwa yuko pamoja na Mheshimiwa marehemu wetu Maalim Seif Sharif Hamadi. Kwa hivyo tuna imani na wenye viti wa mikoa na wenye viti wa majimbo kwamba kumweka mbele Mheshimiwa Juma Duni Haji kukiongoza chama chetu kufikia malengo yaliyo tuliyokusudia.
Asante sana.
Sasa
Naam, mtazamaji, bado tuko na wananchi mbalimbali na hawa ni wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah, si unaona hivi?
Nimeona.
Memere memere leo.
Umependeza.
Asante.
ACT hiyo?
Yeah, ndo maana yake, si unaona inatuwakilisha.
Usinitanie wewe.
Hapana kukutania hicho.
Uwepo wa makamu mwenyekiti ambaye amekwenda kustaafu na sasa amechukua fomu ya kuwa mwenyekiti, labda matumaini yako kwa mzee Juma Duni Haji ni yapi?
Kwanza naitwa Makia Juma Ali, ni mjumbe wa kamati ya uongozi mkoa wa Magharibi B kichama, lakini pia niko katika ngome ya wanawake kama kaimu katibu. Uwepo wa makamo mwenyekiti ambaye amestaafu na sasa hivi anataka kuchukua nafasi ya uwenyekiti ambaye ni Babu Juma Duni Haji. Kwanza nina imani kubwa na Babu Juma Duni, lakini pia ndiye atakayeweza kutuvusha kwa sasa, kwa sababu amepigania siasa za Zanzibar kwa muda mrefu, lakini pia ni mwanaharakati ambaye anajiamini katika maamuzi yake, anajiamini katika kazi zake, na ninawaomba Wazanzibari, Watanzania kwa ujumla, katika hili tusije tukafanya makosa. Wote ni viongozi, lakini kiongozi zaidi ni Babu Duni kwa kipindi hichi. Tunaomba tumchague kwa kura nyingi za ndio ili awe mwenyekiti wetu, tuzibe pengo ambalo tuliachiwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi ambaye alikuwa ndo mwenyekiti wetu.
Asante sana.
Shukrani.
Na bado tunazungumza na viongozi na wanachama mbalimbali wa chama cha ACT Wazalendo. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Wabesa.
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Karibu sana, na hii ni Pena TV. Kadhalika pia kuna kituo tuko nacho hapa. Kidogo ni ngumu sana kwenda nacho, lakini kifupi RVS nao wameshiriki kwenye harakati hizi za kufuatilia jambo hili kubwa ambalo amelifanya mzee Juma Duni Haji. Wewe ni nani na umetokea sehemu gani?
Mimi naitwa Mwanaharusi Nasoro Bunduki, mwanachama wa ACT Wazalendo, nimetokea Tanzania Bara, mkoa unaitwa Tabora.
Kutoka Tabora, kwa walima korosho.
Walima tumbaku.
Tumbaku, eh? Bwana we. Mkoa maarufu sana kwa tumbaku.
Tumbaku asali.
Upo Zanzibar kwenye marashi ya karafuu. Ujio wako hapa makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, kipi kimekusukuma kufika?
Kilichonisukuma nimekuja kuthibitisha kweli Babu Duni amechukua fomu na kuirejesha, kwa sababu tuna imani naye atatuvusha, na tunamwombea kila la heri awe mwenyekiti wetu inshallah.
Asante sana. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na wanachama na bila shaka mbele yako hapo unamuona mwanamama huyu amependeza kweli kweli, ni blue lakini pia blue ya uzambarau uzambarau hivi na rangi ya pinki. Bila shaka anawakilisha ACT Wazalendo. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sada Ahmad Sharif.
Na msaada upo makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Ujio wako hapa ume kufanya labda uwe na imani gani kwa mzee wetu Juma Duni Haji?
Na imani kubwa sana kutokana na nafasi mbalimbali za uongozi alizoshika na jinsi anavyoongoza kwa busara.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wanachama mbalimbali wa chama cha ACT Wazalendo na anakwenda kumsikiliza mwanamama yeye kufika kwake kwenye makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo amekuja kufanya nini? Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wanaotutazama wanataka kujua wewe ni nani, umetokea wapi na umekuja kufanya nini kwenye makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo?
Inshallah, mimi jina langu naitwa Atera Rashid Bakari na ninatokea katika jimbo la Malindi na pia ni katibu wa wanawake wa mkoa wa Mjini. Na leo hii nimekuja katika ofisi kuja kumsindikiza kiongozi wangu Mheshimiwa Juma Duni Haji kuja kurejesha fomu.
Una matumaini naye bila shaka, lakini si tu kwamba una matumaini naye ya moja kwa moja, isipokuwa kuna vitu vimekushawishi mpaka ukaamua kumuunga mkono mzee Juma Duni Haji. Labda unaweza kutueleza ushawishi wa mzee Juma umetokea wapi na matumaini hayo ambayo uko nayo unadhani ataifikisha wapi Zanzibar?
Kwa kweli ushawishi wangu, kwanza Mheshimiwa Juma Duni Haji ni mwanaharakati, tena mwanaharakati mkongwe katika kisiasa, na yeye katika harakati zake zote anajaribu kuitetea Zanzibar na vile vile kutaka kuwaunganisha Wazanzibari na pia na wa sehemu nyingine ili wawe kitu kimoja. Na lengo letu kuu hasa ni kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hili ndio mimi lililonifanya nikawa kwa kweli namuunga mkono mwanaharakati huyu.
Asante sana.
Asante sana.
Haya. Na bado tunazungumza na wanachama wa ACT Wazalendo, na hapa naye niko naye mwanamama, naye pia amependeza mpaka mdomo, naye ameweka rangi ya zambarau. Bila shaka ni mwanachama kindakindaki wa ACT Wazalendo. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mimi jina langu Arafa Mohamed Saidi, nimeingia kwenye mfumo wa vyama vya siasa, huu ni mwaka 36.
Bi Arafa huyo.
Na sasa nimepata nafasi mbalimbali za uongozi nikiwa diwani viti maalum, nimeingia kwenye baraza la manispaa la Zanzibar kwa vipindi vya miaka 10 na sasa niko kwenye ACT Wazalendo, ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa ACT Wazalendo. Kwa hivyo kura yangu iko wazi, kura yangu iko kwa Babu Duni, na nimefarijika na nimefurahika, ana hekima na ana busara Babu Juma Duni Haji. Kwa hivyo ninaona anaweza kuongoza Watanzania kwa jumla. Kwa hivyo namkaribisha Babu Duni, Mungu amjalie kwenye safari hii. Ana washindani wengi, lakini nina hakika Babu Duni anaweza kuongoza jahazi hili la Watanzania katika nchi yetu hii. Inshallah Mungu atujalie afanikiwe kwenye safari hii ili aendeleze yale matunda ambayo tuliyotarajia katika nchi hii ya Zanzibar, mamlaka kamili.
Vyama vya upinzani vinakutana na changamoto nyingi sana, na ukiwasikiliza viongozi wa vyama vya upinzani wanakuambia kama kuna madhila ambayo tumepitia. Mzee Juma Duni Haji anaelezwa kwamba ni miongoni mwa hao ambao amepitia mazito. Katika mazito ambayo ameyapitia Mzee Juma Duni Haji, bila shaka umesikiliza hata historia yake kwa ufupi.
Kipi ambacho kinakupa zaidi ile hamasa ya kuona kwamba huyu kweli anaweza kuvumilia na kutufikisha sehemu salama?
Babu Juma Duni Haji anaweza kuvumilia kwa sababu amekaa jela miaka 3. Hata na mimi nimevumilia kwa sababu hata na mimi nimekaa jela, nimesingiziwa kesi ya Shamzula, nimekaa miezi 2 jela. Lakini mpaka hii leo mimi bado nimo kwenye siasa na Babu Duni anaweza kutongoza kwenye siasa.
Kukaa kwako jela bila shaka pia kumekuongezea ukakamavu.
Na umeniongezea ukakamavu, na ndio maana nimepata nafasi ya mjumbe halmashauri kuu na mkutano mkuu taifa kwenda kupiga kura.
ACT oye.
Wazalendo.
Au mnasema vipi ACT wenyewe?
ACT Wazalendo, taifa kwanza, shusha tanga, pandisha tanga, safari inaendelea.
Asante sana. Na mtazamaji wa Pena TV, bila shaka umesikiliza kwa umakini mkubwa kile ambacho wamekizungumza wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Wamekuja kumuunga mkono mzee Juma Duni Haji na wakiwa na matumaini naye makubwa kweli kweli, na wanasema kwamba mzee Juma Duni Haji ni mtu ambaye anaweza kuifikisha Zanzibar katika mikono salama. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana, hii ni Pena TV, tulikuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka tamati. Asante kwa kutuangalia.